Vipi hukumu ya kutumia kondomu wakati wa tendo mtu na mke wake kwa lengo la kumpumzisha mwanamke, kwa sababu bado ana mtoto mchanga na ili ajivute kiafya kabla ya mimba nyingine, Mwenyezi Mungu akijaalia. Hii ni kutokana kwa mfano, mtu ana mke mmoja tu, lakini matamanio yake ni makubwa sana. Swala hili jawabu yake ni refu sana, linaweza kuchukua wiki moja, wiki mbili, lakini ili tupate kuendelea na darasa yetu na mjibu kwa ufupi sana. Suala hili la kondomu hili, Waislamu watahadhari nalo sana hili. Waliosambaza kondomu duniani ni maadui wa Uislamu, na wamesambaza vitu hivi kwa ajili ya kuwachafulia Uislamu, mila zao, silka zao, dini yao. Halina nia nzuri. Ni wale wanaojidai kufanya globalization katika dunia, yani amri wakiitoa dunia nzima ifuate, wanavyotaka wao ndio hivyo hivyo. Lengo lake kondomu hii, ingawa kisingizio linakuja wakati mwingine kumpumzisha mama mtu, lakini lengo lake kwa hakika ni kueneza fisk. Matokeo yake kondomu inatumiwa mpaka na wanafunzi wadogo wadogo wa skuli, kwa sababu kule kumeanzishwa elimu ya ngono maskuli. Kwa hivyo anatolewa mtu hofu ya kuchukua mimba na kupata maradhi ya ukimwi. Madhali kuna kondomu, basi itakuwa ni safe side. Maskini wameghafilika hawa, tendo lile la zinaa linamghadhibisha muumbaji wa mbingu na ardhi. Kwa hivyo hakuna usalama. Ye anadhani kwa kutumia vile atajinusuru na mimba, atajinusuru na maradhi, hawezi kujinusuru na balaa lolote, kwa sababu kitendo kile kinamghadhibisha Mwenyezi Mungu. Ufalme wa mbinguni umekasirika, kwa hivyo janga litashuka lazima. Kama si ukosefu wa maji, itakuwa ukosefu wa chakula. Kama si chakula, maradhi mengine kuliko hayo yanayogopewa ya ukimwi. Mwenyezi Mungu anaweza kuleta janga la maradhi mengine ambayo pengine kwa muda wa dakika 7 tu watu baada ya tendo lile wakafia mbali pale pale. Moja hiyo. La pili, si kweli kama mtu akitumia kondomu ataweza kujikinga na kuzaa. Suala la riziki, suala la uzazi, hawezi binadamu kutia mkono wake akafanya kuzuia, hawezi. Atakapoamua Mwenyezi Mungu kiumbe kije duniani, kondomu itapasuka wenyewe, na mtoto mchanga atakuja nayo pengine aikamate mkononi, hii hapa kondomu yako, chukua, na mimi nimekuja bikudrati man la yaghfalu wala yanam. Hawezi kutia mkono wake mtu katika swala lile. Na kama matamanio yamemzidi mtu, najibu kwa ufupi sana, hili ni suala ambalo falsafa yake ni kubwa mno, kwa sababu ndani yake mna ukafiri, inabidi kujibiwa makafiri sana humu. Na kama ndio matamanio yamekuwa mengi, basi mtume wa Mungu alikuwa ni bingwa sana katika fani hiyo. Bibi Aisha mama yetu anazungumza mambo ya ndani kabisa. Anasema, mimi ninapokuwa na hedhi, bwana mtume ananiambia nijitande. Tizama, anapokuwa na hedhi si ndo inakuwa mamnui pale mwanamume kumwingilia mkewe? Basi sasa kama haja imemshika, bwana mtume anamwambia Bibi Aisha, jitande. Bibi Aisha anasema nishajitanda, basi bwana mtume ananikumbatia na kuuchezea mwili wangu mpaka haja yake ya matamanio inamalizika. Mtume wa Mungu huyo. Na katika riwaya nyingine, Bibi Aisha anasema, ananambia Mtume, mimi nijiwekee nguo pale pahala tu palipokatazwa tendo lisifanyike, amebakisha mwili wangu mzima anastarehe nao. Kwa hivyo suala la kukidhi matamanio si lazima tendo lipatikane. Haja inaweza kumalizika kama watu wameujua Uislamu vizuri. Uislamu umejaa mafunzo hayo. Mwanamke akiwa bingwa na mwanamume anajua shughuli yake, basi kwa hakika matamanio yanamalizwa bila ya tendo. Zaidi ya hapo, kwa kipindi kile Mtume kaweka njia nyingine, anasema faman lam yastati, hawezi mtu kujizuia, fa alaihi bisawmi, basi kwa hakika juu yake yeye itakuwa ni kufunga sunna sana. Fa innahu lahu wijaun, hii itakuwa kwake ni kinga. Najibu swala hili kwa ufupi sana, lahitaji falsafa kubwa mno, kwa sababu ndani yake mna ukafiri. Suala hili nataka wakati linapojibiwa, kwanza tunataka kuwaeteki makafiri moja kwa moja. Hili wamelivumbua wao, sisi maskini ya Mungu hatujui kitu bwana, tunadaka tu kila kijacho na tunademka kucheza ngoma ambayo hatuijui mchezo wake maskini, wala hatuwajui nia ya hao wana nia gani. Sisi likiletwa, kwa kuwa tunataka misaada ya miradi yetu mbalimbali, ya projekti mbalimbali, kwa kuwa tunataka pesa watupe tupate kufanya maendeleo, tena tunawaitikia tu watakacho chochote kile, japokuwa itaharibika silka zetu, mila zetu, huwa hatutizami upande huo. Nimejibu kwa ufupi sana kwa sababu tuna darasa nyingine atakufanya, na hii imekuja nje ya maudhui. Muulizaji kama atakuwa bado ana kiu, tunaweza kupata nafasi baadaye tukaizungumza maudhui hii, ima katika darsa au kwenye khutba za Ijumaa insha Allahu taala.